Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kuchangia bajeti kuu ya serikali. Mheshimiwa Spika, nashukuru kwamba mapendekezo ya bajeti yametambua kabisa kwamba kipaumbele ni sekta za uzalishaji. Mimi nitajikita kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, tunatambua kwamba changamoto ya ajira Tanzania ni changamoto inayofahamika na ni changamoto ambayo haiwezi kumalizwa kwa mwaka mmoja. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba tumeona kwamba fedha imetengwa kwa kiasi kikubwa kwa sasa imeongezeka kwenye bajeti ya kilimo, lakini kwenye serikali yetu kutenga ni jambo moja na fedha kupelekwa ni jambo jingine. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia leo kwamba kilimo kikawe mbadala au kikapunguze changamoto ya ajira, lazima tuachane na utaratibu wa kilimo cha msimu kwa kutegemea mvua. Lazima tuelekeze fedha na mitazamo kwenye utaratibu wa umwagiliaji. Namaanisha nini Mheshimiwa Spika? Leo tuna changamoto ya mafuta. Tuna changamoto pia ya mazao. Tunajua msimu wa safari hii sio mzuri sana. Lakini Mungu ametujalia tuna maziwa makuu. Katika maziwa makuu tumefikiri tunategemea kwa ajili ya uvuvi peke yake. Wakati pale tunaweza tukatumia maziwa makuu kuchukua hayo maji yakatusaidia kwenye kilimo cha umwagiliaji. Badala ya kulima alizeti mara moja kwa mwaka, tunaweza kulima zaidi ya mara tatu tukijipanga. Kwa badala ya kufikiri tu ndani kumaliza changamoto ya mafuta, wakati tuna changamoto ya ukali wa maisha, tunaweza kutumia mbadala kwa sababu tumepata mafuta ya kutosha ya kupikia, tukauza yakaja kupunguza ukali wa maisha kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, nataka nijikite zaidi kwa sababu tumeamua kujiwekeza kwenye kilimo, lazima tuje na mkakati wa ziada wa kumaliza changamoto ya mbolea ambayo inawakumba wakulima walio wengi. Mheshimiwa Spika, unapozungumzia ruzuku, kabla hujapeleka ruzuku lazima ujue mahitaji kwenye taifa ya mbolea ni kiasi gani. Msimu wa kilimo wa mwaka 2021 2022 makadirio ilikuwa ni tani 698,000, lakini hadi Machi zipatikana tani 480,000, sawa na asilimia 69 peke yake. Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba ni asilimia 69, lakini katika hiyo asilimia 69 uzalishaji wa ndani ilikuwa ni asilimia 6 peke yake. Mheshimiwa Spika, waziri unapokuja kwamba unataka kulinda viwanda vya ndani vinazalisha kiasi gani na mahitaji ni kiasi gani? Mheshimiwa Spika, changamoto ya hapa ya kwanza, tuna taasisi ya kwetu wenyewe ya serikali ya kuagiza mbolea TFC. TFC ina hali mbaya sana. Ina changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza ni swala la mtaji na changamoto ya pili ni madeni. Sasa ili tuende kwenye hayo malengo na matarajio ambayo tumejiwekea ya kufanya mapinduzi makubwa kwenye kilimo, ni lazima tuwezeshe taasisi hii. Mheshimiwa Spika, TFC inadaiwa bilioni 15 na taasisi za kifedha tofauti tofauti. Mheshimiwa Spika, TFC inadaiwa na taasisi za kifedha, lakini makampuni ya waagizaji wa mbolea, lakini pia inadaiwa na watoa huduma. Wakati huo TFC inadaiwa, lakini bado TFC yenyewe inadai. Na hapo unazungumzia swala la management, ni swala la usimamizi mbovu wa shirika hili. Mheshimiwa Spika, madeni yaliyopo ambayo TFC wakiamua kuyachukua hizo fedha wanaweza kumaliza, badala yake serikali jikite kuwapa fedha ili wajiendeshe kibiashara. Mheshimiwa Spika, ruzuku ni bilioni 5 ambayo wanadai na serikali hamjapeleka. Lakini vyama vya ushirika vinadaiwa bilioni 3, wadaiwa binafsi bilioni 9. Mheshimiwa Spika, hili jambo halihitaji muujiza, linahitaji usubutu wa wale mliopewa dhamana. Vyama vya ushirika vipo, vinafanya kazi kila siku, ni swala la usimamizi wa nyinyi mliopewa dhamana. Mheshimiwa Spika, pamoja na mazingira hayo ambayo yanajitokeza kwenye hili shirika, Mheshimiwa Waziri, kama tunataka kuwasaidia vijana wetu waingie kule, lazima tujue kwamba sisi hatuna shida ya ardhi. Ardhi ipo.
Hatuna shida ya nguvu kazi. Shida iliyopo ni namna gani tumeamua kwa dhamira ya dhati kuwekeza kwenye kilimo. Mheshimiwa Spika, nataka kushauri mambo kadhaa. Huko nyuma tulikuwa na mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja. Mfumo uliopo leo, hata tukiweka ruzuku haiwezi kuwa suluhisho ya changamoto ya mbolea. Ushauri wangu wa kwanza, lazima turudi kwenye mfumo ule. Ule mfumo, kwa sababu walikuwa wanaweza kununua kiwandani badala ya kwenda kwenye soko la dunia. Leo ukizungumzia bei ya tani moja kwenye soko la dunia ni dola 800 mpaka dola 1000 kwa tani, lakini kiwandani ni dola 300 mpaka dola 400. Lengo ni kuwasaidia wakulima. Kama lengo ni hilo, lazima turudi kwenye mfumo ambao unakwenda kuwasaidia Watanzania ambao ndo tunaamini 70% ni wakulima ambao watakwenda kuinua na kuleta mapinduzi ya uchumi kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, lakini serikali msikwepe, nendeni mkalipe madeni. Lipeni ili shirika fedha walipe hayo madeni kisha lijiendeshe kibiashara. Hapo tutakuwa tunakwenda kutafuta suluhisho. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba niendelee kwenye swala la ukali wa maisha. Natambua juhudi za serikali ambazo zimefanyika kwenye ile fedha iliyotolewa. Lakini Mheshimiwa Spika, ile fedha imetolewa, tulikuwa tunalenga ikamsaidie nani? Tulilenga ikamsaidie mwananchi wa kawaida kabisa. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na fedha hiyo kuwekwa kwenye mafuta, bei ya nauli haijashuka. Bei ya gharama ya vifaa vyovyote vile ambavyo vinakwenda kwa wananchi wa chini haijashuka. Tulikuwa tunataka kuwasaidia wamiliki wa magari au tunataka kuwasaidia wananchi wa chini? Mheshimiwa Spika, ili kwenda huko lazima tujikite kuondoa tozo ambazo tunaamini hizo ndo zinapelekea bei kubwa ya mafuta. Mheshimiwa Spika, kwenye petroli peke yake kuna tozo ya shilingi 920, diesel 813, mafuta ya taa 577. Mheshimiwa Spika, pamoja na mazingira yote yale, kwa kuwa serikali imeonyesha nia ya kwenda kupunguza ukali, tujikite kwa suluhisho la kudumu, sio la muda mfupi. Lazima tutafute suluhisho la muda mrefu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda na haya mambo tumeshazungumza sana, naomba niende kwenye swala ambalo serikali imechukua hatua ya kuondoa ada kwa kidato cha 5 na cha 6. Kwa maana hiyo, kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6 elimu itakuwa bila ada. Na wabunge lazima tujue sio elimu bila malipo, ni elimu bila ada. Tunashukuru kwa hatua ya awali ambayo serikali imechukua. Lakini Mheshimiwa Spika, changamoto ya wazazi ambayo inawakumba huko sio ada peke yake. Changamoto kubwa ni utitiri wa michango iliyopo kwa wanafunzi. Lakini Mheshimiwa Spika, serikali imeamua kuwekeza kwanza kwenda kulinda ndoto za watoto wetu wa Kitanzania. Na kama hilo ndio nia ya serikali, pamoja na kwamba tunakwenda kumsaidia huyu mtoto kwa kuondoa ada, Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie, hakuna kitu ambacho hata wafanyabiashara wanawekeza ili wapate faida. Serikali imeamua kuwekeza kwenye elimu ili kuwalinda watoto, wakiwemo watoto wa kike. Mheshimiwa Spika, pamoja na nia njema, wote tunajua kwamba mahakama ilishatoa hukumu juu ya sheria ya ndoa ya mwaka 1971. Ilitoa na ikatoa mwaka mmoja, sasa ni miaka mitatu. Mheshimiwa Spika, tunamshukuru Mungu leo rais tumempata ni mwanamke na spika wa bunge ni mwanamke. Naamini wote tunaamini ndoto ya mtoto wa kike, jambo hili litakwenda kupata suluhisho kipindi hiki. Naamini ndio dream yangu. Lakini mwanasheria mkuu wa serikali, kama mahakama imeamua, na sote tunajua kwamba mahakama ndio chombo cha mwisho na lengo letu ni kumsaidia mtoto wa kike. Mimi najua kwamba serikali ina nia njema, ndio maana imeondoa ada. Sasa hiyo nia njema ionekane kwa dhamira njema ya kumaliza kuondoa hiki kifungu cha 13 na cha 17 ili kumlinda mtoto huyu wa kike wa Kitanzania. Tuwapate wakina Samia wengi, tuwapate wakina Tulia Ackson wengi na wakina Aida wengi, ili na wao waje kuweza kufanya kazi ambayo sisi tumeianzisha, kwa kuwa lengo ni kumlinda mtoto wa kike. Mheshimiwa Spika, kwa ajili ya muda naomba nizungumzie swala la 10%. Lengo la 10% ilikuwa ni kwenda kuwasaidia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Waziri wa Fedha, tunahitaji fedha ziongezeke badala ya kuwakopesha watu milioni 3. Tulitegemea leo uje na utaratibu wa kwenda kuwapatia watu fedha kufungua viwanda, mwape milioni 100, kwamba baada ya mwaka mmoja tuone wanawake waliokopeshwa mwaka jana sasa wanaweza, kama walikuwa na mtaji wa milioni 10 wanaweza kuwa na mtaji wa bilioni. Hatuanzi kufikiri kurudi nyuma, lazima tufikiri kusonga mbele. Badala ya kuiondoa hiyo 5% haisaidii chochote.
Mheshimiwa Waziri, tunataka fedha ziongezeke kwa sababu mahitaji ni makubwa. Wanawake wapo, tunaona wanavyofanya kazi, na wote hapa tunajua kwamba umesema wamekuwa ni waaminifu kurejesha. Kama ni waaminifu, tukaongeze fedha tuwasaidie wanawake wengi. Asante Mheshimiwa Spika.